Moja ya vitu ambavyo nimevipenda kuhusiana na wimbo ni title kwanza ya wimbo kwamba The Anthem.
Yeah.
Kwa nini aliimba, kwa nini alifikiria kuita The Anthem na content iliyoko mule ndani husikie hata mara moja likitajwa jina The Anthem? Yeah?
Ni kama unajua ile kuna siku na anthem.
Yeah, na Reko nao pia wana anthem. Yeah. So ni aina fulani ya skill ambayo mtu anakuwa nayo katika utunzi ya kuweza kutengeneza wimbo ambao wanajua kabisa kwamba unajua The Anthem ni tunasema labda kama wimbo wa taifa, unajua wimbo ambao ni universal, unajulikana. Watu ni rahisi kuushika, you see, ni wimbo wa watu kwamba watu watakapoupokea huu wimbo waufanye kama uwe ni kama daily playlist. Wawe wanaweza kusikiliza na vitu kama hivyo. Lakini pia ni content kubwa ambayo iko katika huu wimbo, content ambayo inaeleza uhalisia wa imani katika Kristo, ya kwamba tumepokea ushindi na kwamba katika kifo pamoja na kufufuka kwa Yesu ndiko ambako tunajivunia ule ushindi wetu katika imani, na ni moja ya message kubwa sana ambayo ameipresent, ndio gospel yenyewe kiundani kabisa.
Oh
Yeah.
yeah. More than that, ni wimbo ambao ukiusikiliza unazungumza ibada moja kwa moja, sio wimbo ambao umekuwa personalized to a person.
Okay. Yeah.
So wimbo ni ule wimbo tu, "Hallelujah, you have won a victory, you have won it for me, death could not hold you down."
Yeah.
Ni wimbo ambao anaelezea ushindi wa Yesu moja kwa moja, na namna anavyouelezea ana represent kama a token of worship, kwamba vile ulivyo death could not hold, like ana proclaim the goodness of God, ana proclaim uzuri wa Yesu, ana proclaim ubora wa kazi ya Yesu msalabani.
Yeah. The goodness of God. Okay.
Anazungumza death could not hold you down. Nafikiri ni matokeo ya mtu ambaye amejifunza, yeah, ana good theology, yeah, ana good theology kuhusu gospel, kuhusu injili na kazi yake na ilikuwa na maana gani.
Theolojia nzuri. Yeah, good theology, yeah. Yeah.
Yeah, so it's one of the best.
Yeah, one of the best.
Yeah, if you go to church, if you go to church, you must know this song
Yeah, you must know the song. Yeah, ni wimbo ambao umekuwa ukiimbwa kwa muda mrefu.
for years.
Moja ya vitu ambavyo vimenisisimua zaidi ni kuwa na hiyo ability ya kuzungumza. Sasa ndio maana tumesema kwamba theolojia yake ni nzuri. Kuwa na hiyo ability ya kuzungumza waziwazi kwamba our God is risen. Moja ya vitu ambavyo niliwahi kuulizwa ni kwamba anapoimba kwamba our God is risen, maana yake ni kwamba je, Mungu wetu alishawahi kufa?
Yeah.
Lakini anamzungumzia Kristo ambaye kwa mujibu wa theolojia ya watu wengine kwamba ni second person of God, ya kwamba Mungu ni Mungu ana nafsi tatu, si ndiye?
Yeah.
Na nafsi ya kwanza ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Mwana na Mungu Roho.
Wao katika hiyo Trinity theology wanaamini kuhusiana na miungu watatu ambao wanakuwa operated katika one God. Sasa anazungumza our God is risen akiwa anamrefer ya kwamba huyo ni nani?
Yeah.
Ni Kristo.
Mungu Kristo alifufuka.
Kristo mwenyewe ambaye aliamua kuuacha utukufu, si ndiye? Akavaa mwili ambao unaharibika, si ndiye?
Yeah.
Alafu na hapo hapo akajinyenyekesha mpaka mauti ya msalaba. So huyo Kristo anaelezewa. Kwa mfano ukisoma kwenye Yohana pale sura ya kwanza, waraka wa Yohana sura ya kwanza, anaeleza, anasema kwamba manake hapa kinachoelezwa sana, anaelezwa sasa huyo nani?
Oh, yeah.
Huyo Yesu mwenyewe ambaye alifanyika mwana akavaa mwili, si ndiye? Ambayo ndiye Kristo.
Yeah.
Anasema kwamba hapo mwanzo neno alikuwako, naye alikuwa na Mungu, si ndiye? Naye alikuwa Mungu, si ndiye? Anasema tangu mwanzo neno alikuwa na Mungu. Nasoma version ya BHN, Biblia Habari Njema.
Yeah.
Anasema kwa njia yake vitu vyote viliumbwa, hakuna hata kiumbe kimoja kilichoumbwa pasipo yeye.
Yeah.
Yeye alikuwa chanzo cha uhai na uhai huo ulikuwa mwanga wa watu, si ndiye?
Yeah. Yeah.
Na mwanga huo hung'aa gizani, nalo giza halikuweza kuushinda, si ndiye?
Yeah.
And then inafuata story hapa chini ya kwamba Mungu alimtuma mtu mmoja Yohana, ambaye alikuja Yohana Mbatizaji akawa anahubiri, si ndio?
Yeah.
Na vitu vingi sana akaeleza na vitu kama hivyo. So Story nyingi ambazo zinafuata baada ya hapo zinaeleza kuhusiana na confirmation ya kile ambacho Kristo alikifanya na alikuja ulimwenguni.
Yeah.
Tunaona hapo mwanzo anasema kwamba huyo Kristo, hapo mwanzo kulikuwa na neno, si ndio? Naye neno alikuwako kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu. Kama alikuwa, maana yake ni kwamba alikuwa na presence, alikuwa na haiba yote ya kiungu
Na alikuwa ana attribute za Mungu.
kabisa za Mungu.
Yeah.
Yeah. Na Mungu mwenyewe kwa kupenda kwake, kwa sababu walikuwepo manabii wengi wamepita ulimwenguni, na it has to be himself kujipatanisha na yeye na ulimwengu, si ndio? It has to be himself akamleta mwanawe ulimwenguni ili ajipatie wana I like that, ili ajipatie wana wengi kupitia kumwamini.
Mwanawe ili ajipatie wana wengi. Alipanda mbegu.
Yeah, alipanda mbegu, na ndo tunaona Todd anaelezea iko kitu kwamba ni Mungu mwenyewe aliamua kujipatanisha na ulimwengu kwa sababu damu yake pekee ndio damu ambayo ilikuwa haina mawaa na ilipaswa iwe hivyo kwa ajili ya kuondoa huo mzigo wa dhambi.
Yeah, nataka kusoma hii Wafilipi sura ya 2 mstari wa kwanza mstari wa 4.
Okay. Yeah.
Nasoma hiyo tafsiri ya BHA inasema, pasiwe na mtu anayetafuta faida yake mwenyewe tu, bali faida ya mwenzake.
Okay.
Muwe na msimamo ule ule aliyokuwa nao Kristo Yesu. Yeye kwa asili alikuwa daima Mungu,
Kabisa, completely.
lakini hakufikiri kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu.
Cha kushikamana.
Na hiyo, BHA imeandikwa kung'ang'ania, lakini kwenye ESV imeandikwa cha kushikana nacho, sio?
Naipenda BHN ya. Yeah.
Bali kwa hiari yake mwenyewe aliachilia hayo yote, akajitwalia hali ya mtumishi, akawa sawa na wanadamu, akaonekana kama wanadamu, aliyejinyenyekesha na kutii mpaka kufa, hata kufa msalaba.
Okay. Mauti ya msalaba. Wow.
Ndio. So nafikiri hiyo, our God is risen, yes.
Paul ameeleza vizuri kabisa, ameiarrange vizuri.
Our God is risen, he is alive. What he won the victory.
He won the victory. Yeah.
Ni nadharia ya Mungu kufa. Unajua kuna ile andiko linasema hekima ya Mungu ni upumbavu, eh?
Kwao wanaopotea kabisa.
Kwa wao wanaopotea. Kuna mwapolojia mmoja ambaye aliwahi kusema, akasema in the early church watu walikuwa wanawapinga Wakristo hawakuwa wanawapinga kwa sababu wanaona wana kwa chochote, yani kwa reasoning zao. Wakristo walipokuwa wanaambia Mungu wetu alikufa akafufuka, like, you guys, you are crazy.
Oko, you guys, Mungu wenu alikufa. Hawezi kuelewa.
You are crazy.
Okay.
If he is God. Lakini hiyo ndo, that was the best way God could express his humility na upendo wake kwa watu ambao anawatafuta.
Okay. Na upendo wake. Yeah.
So and that is the strength of our gospel.
Kabisa.
Ndio nguvu ya Injili kwamba ni Mungu aliyekuja kutafuta watu.
Yeah.